Yuboxtv.
Si upo. Mbona mnaogopa kamera?
Jamani, basi geukieni, geuka hivi jamani.
Warembo, mambo vipi?
Poa, karibu sana.
Mko fresh?
Tuko udi kabisa.
Jina nani?
Naitwa Sarafina.
Sarafina, unatokea wapi wewe?
Natokea Tabata.
Tabata. Naona una uzi wako mkali kabisa mpya wa Yanga.
Kabisa, yani hizo sio shida zetu. Yani leo tunaenda kuua mtu huko.
Kipi kinachokupa matumaini wakati mmetolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika?
Kutolewa hiyo ni mchezo upo. Tumeteleza kama kidogo tumetolewa, lakini huku wao leo wataingia kwa kujimwambafai kwamba wao kule wako vizuri. Kwa hiyo leo wataingia na sikubali kushindwa, sio mshindani. Sasa sisi leo tumetoka kule, machozi tunayamaliza kwao.
Kwa hiyo leo mnawapiga kama ngoma.
Yaani leo yani unajua mtoto wako unamjua vizuri, kwa hiyo kusumbua, nasemaga mbwa ukimjua jina akusumbui. Yaani tunaenda kumpiga yani leo hata amini.
Tayari mlishamfunga Simba kwenye ngao ya jamii goli 2, Fiston Kalala Mayele. Vipi leo unategemea nini tena kwa Fiston?
Yaani leo Fiston Kalala Mayele anawaua, afu kuna Feisal Salum aliyewaua kwenye kombe la Federation Cup mwaka jana, leo anawaua tena.
Unajiamini sana?
Sana, yani sina shida, yani sina pressure, yani niko vizuri kabisa.
Lakini Simba na kocha mpya Juma Mgunda amecheza mechi 8 bila kufungwa mpaka sasa hivi.
Kwani Nabi kafungwa?
Kafungwa na Al Hilal.
Akafungwa na Hilal kwenye ligi hajafungwa, na ndivyo ilivyo kwa Mgunda. Kwa hiyo na sisi kocha wetu tunamwamini na yeye kama wao wanavyomwamini kocha wao. Kwa hiyo na sisi tunaamini kabisa leo Nabi wameona ametolewa kwenye kimataifa, lakini leo anakuja kuwaliza wao.
Baadhi ya mashabiki wa Simba nimezungumza nao wamesema kuwa leo ndo Yanga mtamfukuza Nabi. Unawaambia nini wewe?
Nawaambia hivi, yani wasijidanganye. Sisi watu fukuzi makocha kaa wao. Hatumpi vilago leo Nabi. Sasa leo Nabi anaongezewa mkataba mwingine hata kabla mwanzo hujaisha.
Goli ngapi leo?
Leo tunashinda goli 2 tu zinawatosha. Hataki kuwapa pressure kubwa sana. Mayele moja, Feisal moja. Alafu nikitoka tukutane.
Pamoja sana.
Asante.